ونظرة بعين رحمته تسير الكافر وليا. الجنة لمن أطاعه ولو كان عبدا حبشيا، والنار لمن عصاه ولو كان شريفا قرشيا. القائل: تلك الجنة نورث من عبادنا من كان تقيا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تجعل لنا في الجنة قصرا عليا. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله تعالى بالهدى ودين الحق بشيرا ونذيرا. اللهم صل وسلم وبارك وكرم على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أيها المسلمون الكرام، أولا أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى فقد فاز المتقون. يقول الله تبارك وتعالى: ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق. الآية. ويقول عليه الصلاة والسلام: إن دماءكم وأموالكم وأعراضكم حرام عليكم كحرمة يومكم هذا في شهركم هذا وفي بلدكم هذا. إخواني في الله، baada ya kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala, fakadhalika kumtakia rahma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, twarudisha shukrani za dhati kama hizi kwa Mwenyezi Mungu kwa kutupa taufik na afya ambazo ni rasilimali mbili muhimu ambazo mja atakiwa sana kuziomba kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu wapenzi Waislamu, kwa siku kama hii ya leo tunachotaka kukiangalia ni kuangalia nukta tatu ambazo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameshaziangazia katika khutbati Hijjatul Wada. Khutbati Hijjatul Wada aloitoa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, alianza na kutaja nukta tatu ambazo kwamba ni nukta muhimu sana. Nukta ya kwanza, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ameanza kusema inna dima'akum, hakika ya damu zenu, haramun alaikum, ni haramu kati yenu nyinyi. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anayazungumza maneno haya kana kwamba yayaona kwamba yatakuja kufanyika, ama kana kwamba yayaona kwamba yafanyika, na ndizo hali tulizokuwa nazo leo hii. Kwa lugha zetu za kimombo twasema ni mambo ya human rights. Hizi nukta tatu ni zile ambazo kila siku watu watetewa na jamii, ili haya mambo yasifanyike. Lakini leo kila ukiangalia, kila ukiamka, umwagaji damu ndio umetawala katika ala wajhi al-ardhi kama hivi. Leo kila ukipanda ukishuka, utakuta kwamba umwagaji damu kila mahala ndilo jambo lililotawala katika ardhi kama hii, wakati ambapo kwamba Sayyidina Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ashalieleza kitambo, lakini yote haya yameletwa na nini? Ni kwamba yameletwa kwa sababu serikali yetu haifuati Uislamu. Hatuna serikali ya Uislamu. Lau ingekuwa serikali yetu ni ya Uislamu, sheria inayotumika ni ya Uislamu, basi hili jambo la umwagaji damu lisingelipatikana. Kwa nini tuseme namna kama hili? Unapoisoma Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema walakum fil qisas hayatu, mna nyinyi katika kulipiza kisasi hayatu, kuna uhai, kutapatikana usalama, ule umwagikaji damu hautopatikana. Leo lau ingelikuwa mtu akiua na yeye huuawa, mwingine atatafakari, hivi yule juzi ameua akauawa kisheria, na mimi nende nikaue, asingeliua. Lakini ilipokuwa kwamba hakuna namna kama hiyo, mtu yu tayari kumshika ndugu yake na akammaliza na kusifanywe lolote, na yuko tayari kuenda na mahakamani na akaweka wakili alokuwa mzuri amtetee, na ili hali inajulikana ni kosa, basi hayuko tayari kuacha jambo kama lile. Kwa sababu kama hiyo ndiyo umepatikana umwagikaji damu kwa hali isiyokuwa ya kuridhisha. Unapoisoma Qur'ani inakwambia al-hurru bil-hurri wal-'abdu bil-'abdi wal-anfu bil-anfi wal-udhnu bil-udhni. Imeyataja haya mambo yote. Vipi leo ikiwa mtu atamkata mwenzake mkono na yeye asikatwe? Lakini haya yameletwa ni kwamba sheria siyo ya Uislamu, siyo kitabu chetu, ndiyo maana yamekuwa kama hivi. Mola Subhanahu wa Ta'ala awasifu wale waja wema ambao kwamba hawamuasi Mwenyezi Mungu, asema hao ni waja ambao kwamba la yad'una ma'a Allah, hawaombi mola mwingine, hawamshirikishi Mola Subhanahu wa Ta'ala, wala yaktuluna an-nafs, wala hawaui nafsi yoyote illa bilhaq. Kwa sababu kama hili ndipo utakuta Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama akaanza kutuelekeza kwamba jambo la kwanza tunalopaswa kulizingatia mimi na wewe ndugu yangu Muislamu, hifdhun nafsi, ni kuihifadhi nafsi ya mtu mwingine, kuihifadhi nafsi ya Muislamu mwingine, kuihifadhi nafsi ya ndugu yako. Haya ni mambo muhimu. Ndani ya khutbati hijjatul wada, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ameeleza jambo la pili akisema, wa amwalukum, bimaana wa amwalukum haramun alaykum, na mali yenu ni haramu kati yenu nyinyi kuharibiwa, ni haramu kati yenu nyinyi mtu kumwibia mwenzake, ni haramu kwenu nyinyi Kuharibu mali ya mtu mwingine. Lakini malasaf shadid, utakuta kwamba mali leo ndiyo imechangia pakubwa watu kukatana kizazi. Mali ndiyo imechangia pakubwa watu kufungiana midomo. Mali ndiyo imechangia pakubwa watu kupelekana mahakamani. Leo ingia katika mahakama yako ya kadhi, utakuta kesi kila katika kesi 200 au 175 zote ni kesi za mali. Nenda hata koti zisizokuwa za Uislamu utakuta kesi kubwa zinazolidi ndani yake ni kesi za mali. Kwa sababu gani? Yarudi pale pale, ni kwamba watu wameacha desturi ya Uislamu wakakumbatia desturi isiyokuwa ya Uislamu, na kwa sababu kama hiyo ndio ikachangia pakubwa watu kuharibiana mali. Leo Waislamu au Muislamu yu tayari kumnyang'anya mwenzake mali yake na aende na mahakamani asimamishe na wakili ili apate mali kama yale. Ndugu yangu Muislamu, unajiandalia nini mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala? Mola Subhanahu wa Ta'ala anasema, wala taakulu amwalakum bainakum bilbatili watadlu biha ila alhukam litakulu fariqan min amwali nnas bilithm wala taakulu amwalakum bainakum bilbatil, musile mali yenu kati yenu, musitumie mali ya waja wengine kwa kunyang'anyana. Kisha watadulu biha ila alhukam, na mkawa hamna jinsi yoyote, mwapelekana na mahakamani. Yani wajua wazi mali kama hili si yangu, na uko tayari kusimamisha wakili ndani ya koti ukapata mali kama ile. Ndugu Muislamu, wewe wala mali ambayo ni sawa na kuwa watia ndani ya matumbo yako moto wa Jahannam. Kila unapokula tambua kwamba yule ulomdhulumu mali kama yale, yeye kila siku ananyanyua mikono yake akimwambia ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, fulani ya Rabbi, fulani ya Rabbi. Mshairi yakwambia, la tadhlumanna ibnaya adama in kunta qadiran, usimdhulumu mja yoyote, usimdhulumu mwanadamu yoyote, hata kama una nguvu jinsi gani, hata kama wewe ni rais, hata kama wewe ni gavana, usiwe ni mwenye kudhulumu. Falmadhlum, yule mwenye kudhulumiwa, muntabihun, yeye usiku kucha ako macho ya kuwapiza, yad'u alayhi wa ainu llahi lam tanam, na Mola Subhanahu wa Ta'ala hajalala. Wewe kula mali kama hayo, nenda mahakamani, pawa mali ya haramu, lakini ujue yule uliomdhulumu mali yale ainua mikono usiku kucha akimwambia ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi fulani. Watarajia nini mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala? Leo utakuta mali makubwa yanayoliwa, mali makubwa yanayotumiwa kwa namna isiyostahiki ni mali ya mayatima. Leo yatima aweza kuachwa na babake na mamake, malasafi shadid, huenda akawa ameachiwa na mali, Pengine ameachiwa vijibenki ambavyo vitaweza kumkimu kiwango ambacho anaweza na yeye kujisimamia na kuikuza mali kama ile. Lakini sisi baba wa kambo, sisi maami, sisi wajomba, sisi ambao tuko karibu na yule yatima, ndiyo tuko kipawa mbele kumnyang'anya yatima kama yule mali kama yale. Mtu yu tayari nduguye afariki, amemwachia watoto wake, watoto wale awapeleke nyumba ya mayatima, wakati ambapo pengine babake yule ndugu yake amewaachia mali ya kuweza kuwasimamia watoto wale mpaka wakuwe, na awakabidhi na mali kama yale yaweze kuwasaidia. Lakini hatuko tayari kuyalinda mali kama yale, tuko tayari kuyafuja na kuyaharibu. Watoto kama wale wakikua wanabaki kutangatanga mitaani. Lakini tuitambue aya ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mola asema wale wanaokula mali ya mayatima, hakika ya wale wanaokula mali ya yatima ni kwamba ni sawa na kuwa wanatia katika matumbo yao moto wa Jahannam. Kila unapotia shilingi ya yatima, kwa kuwa haikukuhusu, basi ujue kwamba watia ndani ya matumbo yako moto wa Jahannam. Kinachopaswa kukifanya ni nini? Mimi na wewe twafaa kuyalinda mali kama yale mpaka atapokuwa yatima kama yule, tumkabidhi mali yake. Hichi ndicho tunachotakikana kukifanya kwangu mimi na wewe. Leo katika ulimwengu huu wengi wanaonyanyaswa ni mayatima. Tembea mitaani, tembea mabarabarani, waangalie namna walivyojaa, namna wanavyolala vibarazani, namna wanavyoombaomba mabarabarani, wakati ambapo kwamba huenda babake na mamake wamemwachia pengine ghorofa 5, mamake na babake amemwachia majumba yasopungua 10, lakini muulize umefika fika vipi? Atakwambia babangu mdogo ameyachukua mali yote, mimi sijui. Imekuwaje? Mali imebadilishwa kabla kijana kama yule hajawa na bali hajabali. Alipobali anaambiwa babako amefariki akakuacha huna chochote tena, na maneno ya kashfa na kuyawatolea watoto kama hawa. Ahbabu fillah, sio njia nzuri. Moja katika nukta ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ameieleza wa a'radu, heshima, cheo, heshima ya Muislamu. Muislamu hapasi kuvunjiwa heshima yake. Muislamu hapasi kuharibiwa heshima yake. Muislamu kwa Muislamu hawapasi kuvunjiana heshima, wala hapasi Muislamu kuwa ni sababu ya Muislamu mwenzake kuvunjiwa heshima. Lakini utakuta sivyo, mambo haya sisi twayapeleka kinyume. Leo Waislamu kwa Waislamu twavunjiana heshima, Waislamu kwa Waislamu ndiyo sababu ya Waislamu wengine kuvunjiwa heshima. Leo mimi na wewe na mwenzetu fulani tuko tayari kumtukana mtu fulani. Muislamu yu tayari kufanya jambo la kutukanwa Muislamu mwingine. Muislamu yu tayari kufanya jambo la Muislamu mwingine kuharibiwa jina lake. Na ndipo utakuta miongoni Mwa yale sheria zilizowekwa katika serikali zetu ni kwamba kuna na human rights, watu wa kutetea haki za watu wengine. Leo hii wacha kwenye Uislamu tu, wewe ukipatikana ukienda kumshtaki fulani amenitukana, uko tayari kumfungulia mashtaka na yaruhusika kisheria ya kiserikali, na mkaja mkasimama pale, na akikutikana ni kweli ushahidi umekamilika, anaandikiwa ima akulipe kwa yale matusi yaliyokutukana. Hizi ni njia zinatumika katika serikali zetu, lakini wao wamezichukua katika Uislamu. Haya ni mambo Mtume Muhammad ashaeleza. Mtume Muhammad atuambia, sibabul muslimi fusuqun wa qitaluhu kufrun, kumtukana Muislamu ni kufru, ni ufasiki, ni mambo yasiyofaa, na kule kumpiga vita ndiyo ukafiri. Haifai Muislamu kumpiga vita Muislamu mwenzake, ni moja katika mambo yanayovunja heshima. Leo sisi Waislamu tunapokuja kuangaliwa na wasiokuwa Waislamu huwa tuonekana ni bure. Kwa nini? Kwa sababu sisi wenyewe tutukanana, sisi wenyewe tutagombana, ndio utakuta wasiokuwa Waislamu watucheka, kwa sababu sisi twajivunjia heshima wenyewe. Sisi ndio sababu ya sisi kuvunjiwa heshima. Kwa hivyo ni mpaka sisi Waislamu tujirekebishe, ndipo ambapo tutaweza kupata heshima zetu zimenyooka. Kwa wasiokuwa Waislamu wakatuheshimu, ni mpaka sisi wenyewe tuheshimiane. Kwa hivyo hizi ni nukta tatu, nikimalizia na nukta moja ya mwisho ambayo ni nukta mzito sana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, inna shaytana qad yaisa an yu'bada fi ardikum hadha walakin radiya an yuta'a fima siwa dhalik. Sheitani ameshakata tamaa kuabudiwa katika ardhi kama hili, lakini yutayari mimi na wewe tufuate yale ayatakayo yeye. Kivipi? Mbona tuyataje haya? Ni mengi ambayo mimi na wewe twayafanya twamridhisha sheitani. Ni mengi mimi na wewe tunayoyafanya ni katika mambo ya kumridhi sheitani. Tunapokuja kuyaangalia moja katika mambo kama haya, nukta moja ni kwamba kijana wa Kiislamu, barobaro wa Kiislamu, hebu tujiangalie mavazi tunayovaa. Tunaporudi katika mavazi peke yake yatutosha kwamba twamtii shetani, kwa sababu leo utamuona kijana wa Kiislamu amevaa nguo ya kumbana, bodi yake yote yaonekana, ambayo ni kimakosa. Leo kijana huyo huyo wa Kiislamu muangalie suruali zake anazovaa ziko chini ya makalio, kimakosa. Iwache mavazi, turudi katika hali ya kujifananisha. Leo Muislamu, kijana wa Kiislamu yutayari kusonga nywele zake, yutayari kutia dawa nywele zake, yani wasonga kama anavyosonga dada, wasonga kama anavyosonga mama. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia, man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum. Ukijifananisha na watu wowote wale na jinsia yoyote, basi na wewe ni miongoni mwao. Leo mavazi yamebadilika, mionekano imebadilika, wanaume twajifananisha na wanawake, wanawake wavaa mavazi ya kiume.
Tumefikia wapi? Haya ni katika mambo ya kumtii shetani. Tuyawache haya, tuingie katika hali ya nadharia tunavyoiona katika ulimwengu kama huu. Leo watu watumia vilevi kupindukia. Leo watu waenda kwa waganga. Leo watu wa tayari kupigiwa bao. Haya yote ni mambo ya kumtii shetani. Leo mtu yu tayari kuivuta bangi, yu tayari kunywa pombe, na ni Waislamu, yu tayari kula mirungi, yu tayari kula mugoka, yu tayari kutumia ulevi wowote anaoona mimi huu nala nayosema yapunguza stress. Ndugu Muislamu, haupunguzi stress, waongeza stress na wajiongezea moto kila kuchao. Mola Subhanahu wa Ta'ala asema, ya ayyuhalladhina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlam rijsun min amali shaitan fajtanibuhu la'allakum. Ukitaka kufaulu, epukana na mambo haya. Wacha kunywa pombe. Waislamu twanywa pombe tena 100%, wengi 95% Waislamu. Kwa nini? Kitakulijua, ngoja wakati wa Ramadhani. Kisha tembea katika bara, tembea katika zile harakati za nini, za unywaji pombe. Angalia zimefungwa mchana wote. Uliza kisiasa, mbona mmefunga biashara? Sikia, watu wafunga. Ina maana wanaoingia pale ndani wengi ni kina nani? Kwa sababu waliofunga Waislamu. Sasa mbona huyu asokuwa Muislamu asema watu wamefunga? Ina maana wanaoingia katika halaka kama ile wengi ni kina nani? Wasokuwa ni Waislamu. Kwa mnasaba tu wa maneno, nenda kule pande za sokoni pale, kapate wale Wameru wanaouza zile yale majani mabichi. Ukifika pale utakuta yanauzwa lakini hafifu, anakuambia leo kazi sio nzuri mpaka jioni jioni. Kivipi? Watu wamefunga. Ina maana tunaokula wengi sisi. Kwa hivyo haya ni moja katika mambo ya kumtii shetani. Ahbabi Rasulillah, ahbabi fillah, na wahusia katika mambo haya manne, nukta hizi nne tulizozizungumza tuzizingatieni sana na tujiepusheni nayo mambo kama haya, kwa sababu ni mambo yasubiri Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqulu li qawli yahtadi al-muhtadun fa idha qara'ta al-Qur'an fasta'id billahi minash shaitanir rajim, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين أجمعين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. استغفر الله.